Kutwanga jua inakutwanga kisha unakuwa hivi. Na mkufanya hivi fissure inaingia. Mlale. Unakuta fissure inaingia. Acha kuingiza fissure mkazi ya Mungu. Kwa sababu wewe ndio uko na bandugu wengi. Acha kuingiza fissure. Sijui kama kwenye mkutano huu ama kwenye mkutano mwingine. Mapasta lazima mfanye ange. Mteoloji pastoral wanasema pastor afanye ange na kundi tano katika kanisa. Kundi la kwanza, mapasta mfanye ange na wasomi katika kanisa. Wanajua wanasoma ndio, lakini hawasomi kupita Roho Mtakatifu. Na wakati mtu wa Mungu anasimamisha mtu kumsimamia kundi, Mungu humpa hekima ya kulinda lile kundi ambalo lina analolipewa. Na hekima hii haitokani na masomo, inatokana na Roho wa Mungu. Sokrata adi. Hawa wa Sokrata adi hawa ndio wenyewe wanatuangusha. Baseme Sokrata adi na huu mwambie Roho ananiambia. Jina la Bwana libarikiwe. Kundi la pili, mapasta lazima tufanye ange, viongozi tufanye ange na watu ambao wa kabila moja ama wa jamaa moja wanakuwa mkanisa. Wewe ndio wengi kuliko wengine mliokuja kwa machungu. Ukafanya wenyewe na wanao bakishaenda kwao kule kunyumba kunakuwa wenyewe ingine. Ndio unakuta madecision zenyewe unakamataka mrenyo azipatake faida. Kwa sababu renyo ingine inafanyika kisha wao kusema banapita kujamaa yao wanakaa pamoja wanakupinga. Na hapa bakatafuta kukutosha, utajikuta siku moja unatoka. Balikuwa wanapanga wango yao kule toumewe. Oh ya toume. Banapika, banapanga, lakini kupanga renyo inaingia. Unataka kwenda kushoto kuume wanabana pa. Unataka unasema hapana, tuingie wapi kuingia mrenyo wako. Tuumie. Unaumie wewe, esi ni Mungu anawaambia mumuume. Mungu ndiye anawaambia mumtoshe. Kwa sababu unatoka ama wanakutosha, mambo haiendeke mkanisa kwa sababu ni watu wa jamaa moja ndio wanakuikalia na wanadeside, mnadeside ya kanisa na wao wanaenda deside ya jamaa. Na utapigana na jambo unapata atake za nguvu. Quelque part, kama wanasema tulijana mtu mmoja sema ile mikutano yenu ya Ubembe Conference ni mikutano ya Wabembe, mfanye ange na. Mimi nawaambia hii haiko mikutano ya Wabembe. Sijana tuliingiza wengine hapa tunawaombea Mungu wa kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Umoja wetu. Kundi la tatu lenye mchungaji inabidi ufanye nao hayo ni watu wenye kujiweza mkanisa. La main qui donne est toujours au-dessus de celle qui reçoit. Mkono unaopana unakuwa toujours yulu. Na wao kupokea. Asante Baba, asante Baba, asante Baba. Asante Baba. Ile yenye kunapana ndio iko juu. Inakwambia inaweza kupiga, inaweza kupatia vya moto, inaweza kupatia kabuzito tena na kinaanguka, inaweza kukufanya venye inataka kwa sababu edo mwikolo yanaka ya nyema yeta ya sangwano. Kinachotoka juu kina uzito, hata ni kitu kadogo kama na hii. Kama inaweza tokea yulu utakuta pa hata ni kadogo na unaanguka kule. Hapo nao hata wikolo. La main qui donne est toujours au-dessus de celle qui reçoit. Mkono unaopana unakuwa toujours juu. Na mkawa na watu wenye pesa kama waokoke watakamata motaje baraza wazee.
Anakupatia 5 kila siku, utakosa kumtembelea eh? Eh? Na akafanya dhambi, unaona Mungu kumtosha. Tuambiane kwa mniangalie macho, tuangaliane macho. Unasema macho mwangele wala kwa vile noto setoke nayo. Dosie haiende polepole kwa sababu ya hekima ya mchungaji. Dosie inaenda polepole kwa sababu anajikuta koti zake, si sukari yake, maziwa yake, chakula chake kiko mise en danger. Wanataka kumtosha hayo. Twende na hii dosie polepole. Na wazee wanaikala chini wanasema, amuye tuko na majengo, tukamtosha, tutapata wapi zile saki za sima? Na yeye anajua hawatanitosha kwa sababu niko na pesa zangu. Awe wa mrefu, briki iwe ya mrefu, iwe ya mfupi, kama ilishaharibika pale pakatwe na paingizwe ya mpya, na ikiwa na sima, Roho Mtakatifu atajua, ataongoza, atasaidia, atawezesha, atapigania na atasimamisha kwa utukufu wa jina lake. Kundi la nne ambalo mchungaji fanya nalo wangu. Ya kwanza tunasema ni wana Sokrates. Wa pili, watu wa jamaa moja ndio wengi mkanisa. Watatu, watu wenye kuwa na mapato. Hawa tufanye na wao. Kundi la nne ni asema Bwana wa majeshi. Hawa wa vitambaa. Isi. Pamoja na asema Bwana wa majeshi, hekima ya kichungaji itumikishe na kupambanua lugha na roho lazima zijulikane. Na hapo mchungaji hautajua kama uko mmoja wao. Hiyo shida yenyewe iko, wachungaji hawako waombaji, na wanakaa wanapiga waombaji vita, na wanaombaji wanakuwa huruma huruma, kwa sababu wachungaji hawako waombaji. Lakini kama mchungaji atakuwa mwombaji, lakini kama mchungaji atapambanua neno la Mungu, lakini kama mchungaji atajua neno la Mungu, atajua kutenganisha roho wa kweli na roho wa uongo, na kanisa litajengwa. Problemu yenyewe iko eke eke aba na wao eke akishaweka bateri na kuwasha zote amashi hata muongozi. Ndio problemu tu ya hii mavitambara hii na makoti zingine na makanzu zingine zenye ziko hapa. Hata muone abasikiake wakati mmoja. Na nyie mlikuwa mnasikia, mnapewa vipawa vya Roho Mtakatifu, na vipawa hivi vinahitajika kulelewa na wenye hekima ya Mungu. Vile vile tutajituka hapa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kundi la tano ni watu wenye hawana kitu mkanisa. Watu wenye hawana kitu, wenye wako na mapato ya chini sana. Mtoto yake azale, huyo enda franco kanisa. Bwana yake aingie hospitali, huyo uko tena na franco wa mchungaji. Huyo aende, huyo etamino wa mchungaji. Huyo etamino wa mchungaji. Ndio unakuta franga zote za kanisa, akifanyake kazi ya kanisa zinabakilia tu, zilikopewa kwa mtu fulani, zilitafutiwa na mtu fulani, zilisaidia mtu fulani, zilifanya hiki, kazi ya kanisa inazima. Kama kanisa liko na uwezo, kanisa likamata kiwango ikabulie kila mama bwana nyama jiwezi. Utakuta hii mwaka alizala, mwaka kesho alizala, mwaka yeka alizala, na kanisa ndio liko linagharamia.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ninaenda nitawaachia msaidizi, Roho wa kweli ambaye atakaa na nyinyi milele. Roho wa Mungu atawakumbusha kwa lengo tatu tu. Ndiye Yesu anasema kwa ajili ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka maliza. Jambo la kwanza ambayo Roho Mtakatifu alikuja kufanya, na lengo mojawapo yenyewe ilituma Yesu anatuma Roho Mtakatifu, alikuja kutia nguvu kazi ya kanisa. Muniache niende, muniache niende, mie kama sima kwa ujenzi, mimi kama sima wa kujenga. Hamuwezi kujenga jengo kubwa kama mjenge na mimi sima. Nitaunganisha briki na briki, nitaunganisha dirisha na mlango, nitalitia kanisa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu alitumwa na Yesu Kristo kwa ajili ya kuja kuimarisha kazi ya kanisa. Kazi ya kanisa bila Roho Mtakatifu haiko kitu. Esile e benuwa ngosto uchine mbakala wa enu kanisa ntango hima tu ela ane. Roho Mtakatifu atasema nitatoka mwi kanisa. Roho Mtakatifu anajua kama vita itakuja na kama watakupiga vita, yeye atasimama na atapambana na anakupa ushindi. Alikuja kwa lengo la kutia kazi ya Mungu nguvu. To umino ose, to umino. Muko na kenye mlikuwa mnapata. Na kwenye mnaenda muko na kenye mnaenda kutafuta hapo. En politique ni question d'intérêt. Lakini mkanisa ni question ya kuimarisha kazi ya Mungu. Na utapambana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upambane. Na ukubali pambano. Na katika kupambana kuko kuumia. Kwa sababu unabeba wengine na wewe unabeba. Vile vile wanakusipotee wewe na wewe usipotee wengine. Kwa sababu jengo lisimama. Na njanja zinaanza kutoboka kwa sababu tu ya baridi. Na upepo ukaa mkali, manjanja na baluka. Mule mkubaluka alikuwa anapigiwa na msumari ya kumfunika, ile msumari kwani itabanduka, yeye na yeye kubanduka ya kinguvu bila mtoboa, kisha katika kutoboka ndio anaenda wenyewe wataenda kumtonga, kama watamtonga kumuti, kama watamtonga kunini, yeye haana, wanampeleka ya kinguvu kwa sababu ni vita. Na wakati mwingine wanapelekwa kwa kinguvu, na unaenda kutwangwa kwenye utatwangwa, lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu anakutia nguvu na anakwambia simama, safari inaendelea. Lakini hautakosa kuumia.
Utashambulia shambulia shetani bila wewe kuumia, na yeye atakushambulia. Lakini usivunjike moyo, una Yesu, una Roho na una Mungu mzima. Roho alikuja kwa sababu ya kutia kanisa nguvu. Lengo la pili, Roho alikuja kwa sababu ya kuonyesha ulimwengu kama ni wenye dhambi. Soma Luka 24 mstari wa 28, 48, 49. Luka 24.
Tunasoma
Ndiyo.
Luka 22.
Mama, kuna kujia hapa sababu hapa ndio kuko mikono. Acha tusikusumbue. Oui, 24 48 49.
Nasoma Luka sura 24 mstari wa 48 na 49. Tunasoma katika jina la Bwana.
Kibembe iwe tayari.
Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Lakini kaeni humu mjini hata mvikwe nguvu, uwezo utokao juu. Amen.
49.
Kisha soma.
Yote ile. Sawa, soma.
Kibembe.
Kibembe.
Usome. Na benu itushingwa misai chwa mano Mose.
Benjito shingwa misai twa bino byose bimo echo.
Longe inamuilela elie hae.
Tena nitawatumia ile zawadi.
Tata yamulakile. Shieta mulekelele muweno mboka ihocha amushitwale ibwe bubasha bwa huma mwikolo. Amen.
Yohana 7:39 10 inasema nini? Alikuja kutia kanisa la Mungu nguvu. Na usitoke. Usitoke kwenye walikuweka. Akia pale.
Kiswahili nasema
7:34, 39, 10.
Yohana sura 7 na mstari wa 34
na kenda na makumi.
39 na 40. Neno la Mungu linasema, na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Basi wengine katika mkutano walipoyasikia maneno hayo walisema, hakika huyu ndiye nabii yule. Amen.
Oye, mtende.
Leli kambo Yesu aletejile bibyo o hulya mtima wa maani bo balya bose bamwachije ibashiocha anye mbibyo bikyanga hokyo mtema hobele taonatwa lombaka Yesu abele tana hekwa kwake kuchunde bange batu mwingine msangano banchile bahungwe mamo makambo banatenda bene bene ono ihelianga ngochi. Amen.
Bene bene eno ono ihelianga ngochi. Yesu alisema kwa Roho, lazima watu watiwe nguvu. Mkishatiwa nguvu mtakuwa waganguchi, mtasema kwa ujasiri, mtaambia ulimwengu kwamba ni wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ulimwengu utaelewa kama ni wenye dhambi na unafanya makosa. Alikuja kutia nguvu kazi ya kanisa. Alikuja kuonesha ulimwengu kwamba ni wazambi. Na jambo la tatu, alikuja kubatiza Kanisa. Amen. Amen. Roho Mtakatifu hakukuja tu kutia kazi ya Mungu nguvu. Roho Mtakatifu hakukuja tu kuambia ulimwengu kwamba ni wadhambi. Ni Roho anakuambia yale maneno yanasemeka pale ni maneno ya Mungu. Ni Roho yuko anakuambia. Nani alikujua kwenye Biblia iliandikiwa? Nani? Nani alionaka Yesu? Nani? Lakini ni kwa neno la Roho Mtakatifu ambaye Mungu alitutumia kupitia Yesu, ndiye anatuambia yale yanayosemeka pale ni maneno ya Mungu. Bila Roho Mtakatifu ni hadithi sawasawa na hadithi zingine. Ni Roho Mtakatifu anatuconvince kama tuko wafanya dhambi. Pia Roho Mtakatifu alikuja kutubatiza katika mwili wa Kristo. Neno kubatiza ni neno la Biblia na linatoka katika lugha ya Kiyunani. Wasomi wako hapa hawatanipinga kwa sababu ninajua haya ninayoyasema ni kweli na amini. Neno kubatiza linatoka katika lugha ya Kiyunani ama ya Kigiriki, ambayo ni neno linalosema batizo, yaani kuzamisha ndani ya. Na kama tukisema Roho Mtakatifu kazi yake alikuja kubatiza kanisa ndani ya mwili wa Kristo. Roho Mtakatifu alifanya nini? Yesu kisha kwenda Roho Mtakatifu, Yesu anasema mkubali mimi niende, nitawatumia msaidizi mwingine, Roho wa kweli. Ni hivi, huyu atawafundisha, atawakumbusha, atawaletea yaliyo ya Baba kuyaleta kwangu, atayaleta kwenu, na yenu Baba atayapokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hii ndiyo maana Roho Mtakatifu alikuja kubatiza kanisa katika mwili wa Kristo. Tulisema kubatiza ni kuzamisha ndani ya. Wote wamebatizwa na Roho Mtakatifu, yaani wote wamekamatwa na wamezamishwa ndani ya Roho Mtakatifu, wameingizwa ndani ya Roho Mtakatifu. Tunataka kubatiza hii biki. Ninaonekana na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunataka kuzamisha hii bike ndani ya, si vile? Tunafanya nini? Tunabatiza, si vile? Yaani tunazamisha ndani. Na lengo la tatu la Roho Mtakatifu, anasema anakuja kubatiza kanisa ndani ya mwili wa Kristo. Nini iliyofanyika? Yesu anaenda, na wakati alipoenda anawasema nitawatumia msaidizi, Roho wa kweli, Roho mwingine.
Msibabaike, msifadhaike. Nitatuma wengine nyinyi. Huyu atakuwa na nyinyi. Huyu ataleta yaliyo ya Baba kwenu. Huyu atawakumbusha. Huyu atawafundisha. Roho wa kweli ambao ulimwengu haumjui. Kwa kutaka kuelewesha kanisa, Roho Mtakatifu akakamata kanisa. Na ndiyo maana Yesu hajaenda akamwambia Petro, wewe ndiye jiwe, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, hata milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu alijua kwamba wakati Roho anakuja, kwa sababu kanisa lijengwe, kwa sababu ya umoja wa kanisa na Baba, kupitia Yesu Kristo, Roho atakuja kuingiza kanisa mwili wa Kristo. Niko eleweka? Jina la Bwana libarikiwe. Roho, tuseme kwa usemi wa kibinadamu, Yesu anaenda, Roho anakuja. Porque kanisa likuwe imara, milango ya kanisa imane mima, kazi ya kanisa isimame. Ilibidi Roho akamate Yesu Kristo amfanye operation. Unanielewa? Unanielewa? Anamfanya operation, anakamata kanisa, yaani wale wote ambao watakao muamini na wale ambao walimwamini wakati yake, anawaingiza mwili wa Kristo. Roho Mtakatifu akashona. Na wakati aliposhona, kanisa linakuwa ndani ya, linabatizwa katika mwili wa Haleluya, haleluya. Kanisa linazamishwa katika mwili wa Kristo. Kama Kristo anapumua, kanisa liko linapumua. Kama Kristo atakula, kanisa ndio liko linakula, kwa sababu linapokea yale ambayo yanatoka kwa Yesu. Yesu anakulisha kanisa, Yesu anabadilisha kanisa, Yesu anainua kanisa, Yesu anaponya kanisa, na Yesu anapatia kanisa magari. Kwa nini hata milango ya kuzimu haitalishinda? Porque kanisa lishinde, inabidi kwanza wapasue Yesu, ndio Yesu atapike tena kanisa, na akisha kulitapika ndio waanze kuliponda ponda. Ni kweli. Eti kanisa lenyewe liko ndani ya Yesu linatoka? Hata kama tunaweza kuitupa, hata kama tunaweza kuitupa, pamoja na Yesu matatizo iko, lakini hata kama watatuzunguluka, tuko ndani ya Yesu Kristo. Haleluya! Hata kama tungepandisha juu, tangu Yesu hajapasuka, kanisa liko mule mule ndani. Na kama watu watarudi kanisa, tutapiga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ataenda kupiga na watu wataumia, na kanisa liko humu ndani. Inaweza fikia hata Yesu aumie. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza fikia tunajikuta kama tunaishi na yale tulikuwa tunatumainia inaisha, lakini kanisa liko mwili wa Kristo. Haleluya! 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 Inaweza fikia wakati unakuta magumu, unashindwa, hautashindwa, ungaliko ndani. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.
Umoja ni nguvu jameni, hatuwezi fanya lolote bila kuwa umoja. Umoja ni nguvu jameni, hatuwezi fanya lolote bila kuwa umoja. Umoja ni nguvu jameni, hatuwezi fanya